Shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes. Leo nataka tujifunze kitu kinachoitwa tu, I mean mada inayosema hivi kwamba hatua tano za uhusiano wa kina na Roho Mtakatifu. Unahitaji uhusiano wa kina kwa sababu usipokuwa na uhusiano wa kina na Roho Mtakatifu huwezi ukayashinda majaribu, huwezi ukamshinda shetani, na huwezi ukatembea katika usafi na utakatifu, na huwezi ukafanikiwa hapa duniani. Kumbuka hapa duniani kuna watu wengi wanataka kuharibu kila kitu chako. Kumbuka hapa duniani kuna watu wanataka wakutenge na upendo wa Baba. Kumbuka hapa duniani kuna wengi sana wanakuletea elimu isiyofaa inayokuja kukupeleka jehanamu. Sasa usipokuwa na Roho wa Bwana wa kukujulisha, utajikuta unaishi na watu wasio sahihi watakao kupeleka kwenye mambo yasiyo sahihi ili waharibu future na hatima ya maisha yako. Sasa hatua hizi tano zizingatie ili utengeneze uhusiano wa kina na Roho Mtakatifu. Kumbuka, Yesu ni mwanakondoo wa Mungu, ukisoma Yohana 1:29, na mbatizaji kwa Roho Mtakatifu, ukisoma Yohana 1:25 mpaka 34. Moja ya kazi ya Yesu ni kututambulisha kwa Roho Mtakatifu. Yesu anatoa uzima wa milele na uzima tele, Yohana 10:10. Uzima wa milele haupo nje ya wokovu, lakini uzima tele haupo nje ya Roho. Kwa hiyo kumbe uzima tele hauwezi ukawa nje ya Roho, lakini pia na uzima wa milele haupo nje ya wokovu. Kwa hiyo wokovu unahitajika, lakini pia na Roho Mtakatifu anahitajika. Tumetiwa muhuri na Roho Mtakatifu, ukisoma Waefeso 1:13, hii inazungumza juu ya uhusiano. Tunahimizwa tusimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Efeso 4:30, ambayo inazungumza juu ya urafiki. Urafiki hutiririka kutoka kwa uhusiano. Wokovu wetu unatupa uhusiano, lakini kutafuta kwetu Roho Mtakatifu kunaleta ukaribu, kwa sababu tunapookolewa, tunapopata wokovu, tunatengeneza uhusiano na Roho Mtakatifu. Lakini ili Roho Mtakatifu awe karibu na kutusaidia, lazima tuwe tayari kumtafuta maadamu anapatikana. Sasa kuna vitu vitano vya msingi utakavyovizingatia ili kumtafuta na kumweka karibu na ili aweze kusaidia. Kwanza, hatuwezi kuwa na ushirika na mtu ambaye unaendelea kumtaja kama ni. Nikiwa na maana gani? Wengi Roho Mtakatifu tunahisia kwamba ni kitu fulani, ni nguvu fulani, ni uwezo fulani, ni kujazwa na uwepo fulani. Hapana, Roho Mtakatifu sio hivyo. Roho Mtakatifu ni mtu kama wewe, anazungumza na wewe, anatembea, anakula, anaishi, analala, anaoga, anafanya kila kitu kama wewe na pia zaidi yako. Roho Mtakatifu ni mtu kama wewe, unaweza kupiga naye story, unaweza kuongea naye, anaweza kukuokoa, anaweza kukusaidia, anaweza kukufariji unapopitia changamoto, anaweza kukuinua, anaweza kukubeba. Wengi tumembeba Roho Mtakatifu moyoni, Roho Mtakatifu hajatubeba. Sasa hicho ni kitendo ambacho unakuta maisha yetu yanazidi kuumia na wakati Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Nataka nikusomee hapa neno alafu utaelewa. Ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa 14, maandiko yanasema hivi kwamba neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Kwa hiyo inatuonesha Baba, Mwana na Roho ni mtu mmoja ambaye anahitaji ushirika. Kwa hiyo usianze kumwona Roho Mtakatifu kama nguvu, kama kitu, kama uwepo, kama jambo fulani, kama msaada fulani tu ambao ni kitu fulani fulani. Hapana. Roho Mtakatifu ni mtu kama wewe. Neema ya Yesu Kristo ilibadilisha maisha yetu. Upendo wa Mungu ndio msingi wa kila kitu, na ushirika wa Roho Mtakatifu ndio utakaobadilisha kila kitu. Wengi wanajua kuhusu neema na upendo, lakini ni wachache sana wanaofanya ushirika na Roho. Roho Mtakatifu ni mtu, sio kitu. Lakini pia lazima tujue kwamba anasubiri kutafutwa, anatamani kukaribishwa. Unapoanza kumtafuta Roho Mtakatifu, unapoanza kumkaribisha, jua anafurahi. Anahitaji kuwa mwenyeji kwako. Watu wengi humwalika Roho Mtakatifu, lakini wachache wanajua jinsi ya kumkaribisha. Jifunze namna ya kumwalika na jifunze pia namna ya kumkaribisha. Unapomwalika Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, basi mkaribishe kwa kumfungulia mlango aingie. Moyo wako ndo password ya mlango wa kuingia Roho Mtakatifu. Ili kuanza ushirikia Au ili kuanza kushirikiana na Roho Mtakatifu ni lazima kwanza tumwone kama mtu. Ukitaka kutembea katika Roho Mtakatifu, anza kwa kuzungumza na Roho Mtakatifu. Siku nzima hutubia, mkaribishe, mshukuru na mwabudu. Kwa hiyo tubu, mkaribishe, mshukuru na mwabudu. Haupaswi kujisikia hatia kwa kutotumia wakati na Roho Mtakatifu, lakini unapaswa kuhisi kiu. Anataka uhusiano, sio sheria. Unaposhirikiana na Roho Mtakatifu, anza na ufahamu kwamba yupo pamoja nawe, kisha mgeukie yeye na kisha inua moyo wako kwa upendo wake. Kitu cha pili, uhusiano wako hauwezi kwenda juu zaidi ya utii wako kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tengeneza utii. Biblia inatuagiza tusimhuzunishe Roho Mtakatifu, Waefeso 4:30. Mojawapo ya njia kuu ambazo Roho Mtakatifu huhuzunishwa ni wakati tunapoasi neno lake na uongozi wake. Watu wengi baada ya kuanza ushirika na Roho Mtakatifu wataanza kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Ni wakati Roho Mtakatifu anazungumza nawe, inaweza kuanza na kitu kama inavyokuwa kwa Yesu, ambapo Roho Mtakatifu alimwongoza Yesu kufunga jangwani. Huenda ikawa unahitaji kutubu au kuomba msamaha, lakini unahitaji kuanza kutoa na kuishi kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo lazima ujitoe na uishi kwa ajili ya wengine. Ukichukua hatari ya utii, utapata thawabu katika uhusiano huo. Hakuna hatari, hakuna malipo, hakuna uhusiano. Kama hakuna hatari, ina maana hakuna malipo na hakuna uhusiano. Chochote kile chenye matokeo makubwa kina hatari, kinahitaji kujitoa, kinahitaji uhusiano. Hii haimaanishi ingawa tunapaswa kusikiliza kila kitu kinachokuja kichwani mwetu. Roho Mtakatifu hutumia roho zake kuwasiliana nasi, lakini sauti yake haitapingana na neno lake kamwe. Ulimwengu unasema fuata utumbo wako, Biblia inasema mfuate Mungu wako. Nilipokuwa mdogo, maombi yangu makubwa yalikuwa ni kusikia sauti ya Mungu, lakini sasa maombi yangu ni Mungu anipe neema ya kusikiliza sauti yake. Mungu hasemi kila wakati kile tunachopenda kusikia. Si mara zote maneno ya kinabii ya kutisha kwa watu wengine au maneno ya maarifa ambayo huleta matokeo ya haraka. Hayo ni mazuri, lakini wakati mwingine sauti ya Mungu itakuongoza kama Ibrahimu kuacha kitu ambacho umeambatanishwa naye. Katika hilo Mungu anakujaribu ikiwa unataka kuingia ndani zaidi na yeye au kukaa katika kiwango sawa. Kwa kutii maongozi ya Roho Mtakatifu tunamruhusu kuanza ndani yetu tunda lake. Matunda yake ni mitazamo yake kwetu. Haziwezi kukuzwa ikiwa hatumtii na tunamhuzunisha. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kufanya ni rudi kwake unapokosea. Roho Mtakatifu unapomkosea usiache kurudi kwake. Wengi tunapomkosea Roho Mtakatifu tunakimbia kwenye maisha ya dhambi zaidi. Sasa hapo ni kujiteketeza zaidi. Yesu ni mwenye rehema. Ni kweli tumekosea. Badala ya kumkimbia basi yafaa turudi. Tunapoanza kuishi katika Roho Mtakatifu tutafanya makosa. Kuanguka katika mifumo yetu ya zamani, wakati mwingine kwenda kwa siku bila maombi au kusoma neno la Mungu. Jambo kuu ni kurudi nyuma kila wakati, hata kama tunatenda dhambi, ili kutubu na kurudi katika kutembea na Mungu. Mungu alikuja kwenye mkutano ambapo angekutana na Adamu. Akijua Adamu alianguka dhambini. Mungu hakugairi mkutano, alikuwa akimtazamia Adamu ili waongee na Adamu na waweze kutubu na kusonga mbele, lakini Adamu alimficha Mungu. Unapotenda dhambi, mkimbilie Mungu. Ikiwa huwezi kukimbia, tembea. Ikiwa huwezi kutembea, tambaa, lakini usikae hapo kwa hatia na aibu. Ikiwa huwezi kutambaa, mwite mtu akupeleke kwa Yesu kama rafiki wa yule aliyepooza. Wanaume hawazamii kwa kutumbukia majini, bali kwa kubaki humo. Ibilisi anakudanganya kwa kusema kwamba wewe huna nguvu, unaanza lakini hauwezi kumaliza kwa Roho Mtakatifu, hauwezi kumtumia mtu kama wewe. Roho Mtakatifu alijua mielekeo, udhaifu mapambano yako kabla hajajikabidhi kwa utakaso wako. Hashtuki wala hashangai unapofanya fujo. Kinachomstua ni pale unapofikiri hawezi kukusaidia kujiondoa. Usipomwamini vya kutosha kukutoa kwenye pambano lolote unalojikuta ndani yake. Lakini kitu cha nne, jilishe mwenyewe kwa jumbe kuhusu Roho Mtakatifu. Anza kutafuta jumbe za kukutengenezea njaa ya kumpata Roho Mtakatifu. Hebu angalia. Njaa ya kimwili inatokana na kutokula, bali njaa ya kiroho inatokana na kutosoma. Wewe ni kile unachokula, wewe ndio unajilisha. Mlo wako wa kiroho unaweza kubadilisha hatima yako ya kiroho. Moja ya tabia unayoweza kufanya ambayo italeta ufahamu wa Roho Mtakatifu katika maisha yako ni kusoma mara kwa mara kuhusu mtu huyo na kazi ya Roho Mtakatifu. Baadhi ya vitabu ninavyopenda ambavyo vimechochea upendo na shauku yangu kwa Roho Mtakatifu ni hivi, nitakwambia. Wewe ni kile unachokula, wewe ndio unajilisha. Mlo wako wa kiroho unaweza kubadilisha hatima yako ya kiroho. Kuna vitabu ambavyo nakuelekeza, unaweza uvitafute pia, na vya kwangu pia nitakuelekeza, ambavyo vitakusaidia kumjua zaidi Roho Mtakatifu. Kuna kitabu kimoja kinaitwa cha Benny Hinn. Benny Hinn ni mhubiri mkubwa wa kimataifa, anapatikana nchini Marekani. Kitabu kinaitwa Habari za Asubuhi Roho Mtakatifu au Good Morning Holy Spirit. Lakini kuna kitabu kingine kinaitwa cha Robert Morris, kinaitwa Mungu Ambaye Sikuwahi Kumjua. Lakini kuna kitabu cha Francis Chan kinaitwa Mungu Aliyesahaulika. Lakini kitabu cha Guillermo Maldonado kinaitwa Akutana na Roho Mtakatifu. Lakini pia kuna kitabu kingine cha John Bevere kinaitwa Roho Mtakatifu Utangulizi. Lakini pia kuna kitabu cha Vlad, Pastor Vlad kutoka Amerika kinaitwa Namna ya Kutembea na Roho Mtakatifu. Sasa hivyo ni vitabu ambavyo nimekuelekeza, unaweza uvitafute au pia unaweza utafute pia vitabu vyangu, namna ya kutembea na Roho Mtakatifu, namna ya. Kwa hiyo kuna vitabu vingi pia nimeviandika juu ya Roho Mtakatifu, kwa hiyo vitakusaidia pia. Kuna mengi zaidi, lakini haya ni mambo machache tu ambayo yatalowesha hamu yako na kukupa maarifa mapana juu ya mtu huyo wa ajabu, Roho Mtakatifu. Moja ya mambo ambayo unaweza kufanya pia kama upendi kusoma ni kutazama au kusikiliza jumbe kuhusu Roho Mtakatifu. Hapa kuna viungo vichache vya jumbe zangu ambazo zinaweza kukuletea baraka. Soma, fuatilia kwenye YouTube yangu. Utaweza kupata namna na mbinu za ukaribu wa Roho Mtakatifu, uhusiano na Roho Mtakatifu na jinsi ya kumjua Roho Mtakatifu. 5, wekeza maisha yako katika wokovu wa Roho. Kusudi la nguvu ya Roho Mtakatifu ni kukufanya kuwa mashahidi, Matendo 1:8. Yesu alisema kwamba Roho Mtakatifu atakuja juu yetu nasi tutampokea nguvu. Lugha hazikutajwa katika Matendo 1:8. Inaonekana kwangu kwamba watu wengi wameweka kikomo ubatizo wa Roho Mtakatifu kwa kunena kwa lugha badala ya kutembea kwa nguvu. Tunahitaji zote mbili. Kusudi la nguvu ni nafsi. Ninaamini kweli kwamba tunazima nguvu za Roho Mtakatifu tunapoishi maisha ya ndani ambayo hayawafikii waliopotea. Katika kitabu cha Ezekiel 47, maji yalitoka hekaluni na kwenda kwenye bahari ya mauti, sehemu ya chini kabisa duniani. Kadiri lilivyo karibia bahari ya chumvi ndivyo lilivyozidi kuwa na upana na upana zaidi. Roho Mtakatifu wakati fulani alinifunulia wakati wa mfungo wangu kwamba maadamu ninamthamini na kuelekea upande wa waliopotea kwa nafsi yangu yote, neema yake itaongezeka polepole katika maisha yangu. Neno hili pia ni kwa ajili yako. Hakikisha huduma yako inawaelekea waliopotea. Lifanye kuwa lengo lako namba moja kuona watu wanakuja kumjua Yesu. Ninafunga kwa ajili ya hiyo. Naomba hilo kila siku. Ninapanga huduma yetu kwa waliopotea kuletwa kwenye ufalme. Kila mwezi naunga mkono huduma zinazovuta roho.
Nafsi ni muhimu kwa Roho Mtakatifu na zinapaswa kuwa muhimu kwangu. Hivyo ndivyo nguvu zake zinavyotiririka. Nguvu zake si kwa ajili ya kutafuta tuwe maarufu au kuwa matajiri au kujulikana, bali ni kwa ajili ya jina la Yesu kuathiri kizazi chetu na kwamba wengi iwezekanavyo waje kwenye ufalme. Uhusiano wako na Roho Mtakatifu ukoje? Ni nyenzo gani umekutana nazo ambazo zimekubariki kuhusu Roho Mtakatifu? Endelea kufuatilia makala yetu, endelea kujifunza kupitia mafundisho yetu YouTube, lakini pia usiache kutafuta vitabu ambavyo vitakusaidia kukuunga pamoja na Roho Mtakatifu. Maana maandiko yanasema yeyote anayejiunga na kahaba yu mwili mmoja na kahaba, lakini yeyote anayejiunga na Bwana yu pamoja na Bwana. Leo unapojiunga na Bwana kupitia mafundisho haya, mimi nakupa uhakika kuna mambo makubwa utaanza kuyaona kwenye maisha yako. Mungu akubariki na kukupa neema na uzidi kustawi na kuwa nyota hapa duniani. Uzidi kusaidia mamilioni ya watu kuwavuta kwa Yesu ili Roho wa Bwana azidi kufurahi ndani yako. Naitwa Apostle. I love you. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.